Kaunti ya Busia ambapo wahanga wa mafuriko katika eneo bunge la BUDALANGI, kaunti ya Busia, wamejiunga na Wakenya wengine kupanda miti, huku askofu wa kanisa la J.O.E Ministries George Odhiambo akitaka serikali kuweka mikakati mwafaka ili kuwezesha wanafunzi kuwa salama wakati shule zinapofunguliwa. Mwanahabari wetu Robert Malala anatuarifu.
Akiongea wakati wa hafla ya kutembelea zaidi ya familia 300 za wahanga wa mafuriko katika kambi ya shule ya msingi ya Lunyofu pamoja na kambi zingine wodi ya Bunyala Magharibi, askofu wa kanisa la J.O.E Ministries George Odhiambo amesema kwa hatua serikali kuhimiza Wakenya kupanda miti ni mojawapo wa suluhu kwa changamoto za mabadiliko ya tabia nchi.
Hii kupanda miti ni somo ambaye Wakenya natakana waziangatie sawa sawa. Hii mvua ama mafuriko ambayo unaona imetukaba hapa Kenya ni kwa sababu watu hawalindi mazingira, kukata miti ovyo ovyo, sio, it is not good for our country. Miti inazuia mafuriko. Wakati miti iko mahali inazuia mafuriko, mafuriko hawezi kupita mahali miti imepandwa. Kwa hivyo wakati tunapanda miti siku ya leo, tunaambia watu ya kwamba wasikate miti ovyo ovyo.
Askofu Odhiambo amewataka Wakenya kukumbatia kwa dhati zoezi hilo ili kuzuia majanga kama mafuriko ambayo yanashuhudiwa kote nchini. Wakati huo huo, askofu huyo ameitaka serikali kuwa makini na hatua ya kuamuru shule kufunguliwa siku ya Jumatatu ijayo na kuhakikisha kwa wanafunzi walio kwenye maeneo hatari wako salama.
Hata sisi tunasema kwamba mashule ambao bado wamesimama kwa maji, madarasa ambao yako kwa maji, mashule ambao yako kwa maji, hata vyoo ambao viko pale vimejaa maji. Kwa hivyo kolera inaweza kupatikana shuleni, typhoid inaweza kupatikana shuleni. Kwa hivyo tunasema kwamba mashule ambao bado imesimama kwa maji basi wasifunguliwe.
Ni kauli ambayo imeungwa mkono na baadhi ya wahanga wa mafuriko ambao wamekita kambi katika shule ya msingi ya Lunyofu, huku wakitoa changamoto kwa serikali kuwapa maeneo mbadala ikiwemo mahema ili kujistiri wakati shule zitakapofunguliwa.
Rais ametangaza ya kwamba watoto wanafungua shule. Manyumba kwa wingi, ingawa ijaanguka, lakini ni ubaridi vile mtu anaweza enda kuishi ndani. Kama serikali ama rais wetu angekuwa anatambua vizuri, tunajua anatambua watu wake kabisa, atuletee tents hizi mahema ili watu wajenge pahali penye inaonekana juu ili watu wakae.
Ikiwa watoto wataenda shuleni na wakianza mtihani wanaanza siku moja, hao watoto wengine watakuwa aje? Mtukufu Rais, ikiwa unasikia kilio chetu, tafadhali tunaomba, watoto ni wetu na tunataka wasome. Afadhali tuangalilie, hata tukipata matenti hizi za kutupea, utupee, watutafutie mahali ambapo tunaweza kuenda kujistiri, then watoto warudi shuleni. Wahanga karibu ni 360.
Kwenye hafla hiyo, waathiriwa mafuriko wamepata vyakula vya msaada kutoka kwa kanisa hilo, malazi, nguo na misaada mingine ili kuwawezesha kujikimu, huku wakielezea furaha yao kuhusu msaada huo.
Tumekuja na mabibilia, mambo kidogo kidogo kama sabuni, kama vyakula na kama nguo.
Sasa mimi nimefurahi sana. J.O.E Ministry wametuletea chakula, wameleta miti.
Miti naye tunaendelea kupanda, hata sio leo peke yake. Nahimiza Wakenya waendelee tu kupanda miti. Ukikata miti moja, panda hata mbili ama tatu.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.